Bwana amenipa neno kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia na kwa ajili yako mchana wa leo. Leo tutajifunza nguvu iliyomo katika maneno yaliyoandikwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nguvu iliyomo katika maneno yaliyoandikwa. Maneno ni roho.
Ndio.
Huweza kutumwa mahali kwa lengo la kuharibu au kwa lengo la kujenga upya. Haleluya.
Amina mama.
Nisikie amina yako tafadhali.
Yes, Lord.
Narudia mara ya pili, maneno ni roho. Ni kifurushi kinachotumwa mahali mahali kwa lengo la kujenga au kwa lengo la kuharibu.
Ndio.
Haleluya.
Ndio. Amen.
Ndio maana mtu akifa wanasema ameacha usia, ameacha maneno yaliyoandikwa. Haya maneno yanasemaje? Watu huyasoma maneno mtu aliyoandika. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Ndio maana ukisoma Biblia inakwambia waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2, Wakorintho hawapo, Paulo hayupo, lakini maneno ya Paulo yanaishi leo na mimi tunayasoma na tunaendelea mbele. Mpe Bwana makofi na sifa. Haleluya.
Amina.
Watu wanapooana huandikiwa vyeti vya ndoa, maneno huandikwa, huyu ni mke na mume. Kadhalika akiachana, kuna cheti cha talaka kinaandikwa. Kama umeachika halafu ukaenda mahali pengine ukasema mimi siachika, ukarudi kwa mtaliki wako akasema jamani, nina maneno yaliyoandikwa, nina cheti cha talaka.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kuna nguvu ya maneno yaliyoandikwa, aidha yaandikwe kwa wema au yaandikwe kwa ubaya, lakini Mungu wetu pia ni mwandishi mzuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Yako maneno ambayo yameandikwa na Mungu, tukiyasoma mahali mahali tunaimarika, tunapata nguvu, tunaendelea mbele. Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Kitabu cha Kutoka sura yake 31 na kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema hapo Bwana alipokwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kwa hiyo kama Mungu naye ni mwandishi, Musa akapewa mbao zilizoandikwa maneno ambayo yanamwakilisha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Yaani hakuhitaji kuongea sana. Jamani, maneno haya ni Mungu ameandika, watu wakasoma, watu wakayaamini, watu wakaendelea mbele. Ni nini? Ni nguvu ya maneno yaliyoandikwa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mtu akifa anaacha urithi, ataandika nyumba ya Kigamboni atapewa Jeisi, nyumba ya Tegeta atapewa Joni, nyumba ya Mbagala atapewa fulani. Akitokea mtu mwingine hajaandikwa na marehemu, hata mahakama haimtambui. Kwa nini?
Yes.
Kuna nguvu ya maneno yaliyoandikwa. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Ndio. Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Kutoka sura 34 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja. Haleluya.
Amina.
Musa akavunja zile mbao zikaharibika, lakini Mungu akamwambia Musa, tengeneza mbao nyingine kama zile za kwanza, nitaandika maneno yale yale ya kwanza na muishi katika maneno hayo hayo ya kwanza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes, glory.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.